Karibu Truth Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, basi kumbuka kubonyeza subscribe kisha alama ya kikengele hapo pembeni. Asante. Ebana, katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia kuhusiana na staili mbalimbali zinazotumika na mwanadamu au mtu yoyote ambaye anataka kupata au kuweka ujauzito. Kwa kawaida binadamu anapenda anapoikuwa katika mahusiano na hasa ya ndoa aweze kupata matunda, na matunda yake ni mtoto, na pale anapojamiana au kufanya mapenzi na mpenzi wake ambaye ndo mke wake. Sasa kuna staili tofauti tofauti ambazo mwanadamu unaweza kutumia ili kuweza kupata mtoto, na unaweza kutumia ili kupata au kusababisha ujauzito. Hili ni jukumu la baba na mama, na pale tu mtoto anapokosekana, jukumu hili huonekana la mtu mmoja, lakini la hasha, sio la mtu mmoja, bali ni la wazazi wote wawili, na wote wanastahili kutafuta njia na kutatua tatizo la kukosa mtoto. Na unaweza kuwa unakosa mtoto si kwa sababu au sababu ya matatizo ya kiafya, bali inakuwa ni staili tofauti ambazo wewe unatumia kufanya mapenzi au unapokutana na mpenzi wako. Je, leo tunakuletea kitu gani kipya? Tufuatilie. Kitu cha kwanza unachotakiwa kujua ni kufanya mapenzi katika mitindo ambayo inaweza kufanya mbegu ya mwanaume ikae muda mrefu katika via vya uzazi vya mwanamke au ukeni. Kuna staili tofauti tofauti, na staili za mwanaume kuwa juu ya mwanamke ndiyo nzuri zaidi kuliko staili tofauti kama zile za mwanamke kuwa juu ya mwanaume. Hiyo ni moja kati ya staili ambayo mbegu haziwezi kukaa katika via vya uzazi vya mwanamke. Kitaalamu inaitwa missionary position, ambayo mwanaume anakuwa juu ya mwanamke. Hiyo ni moja kati ya staili ambayo inasaidia sana mbegu kukaa ndani, na unatakiwa kujaribu hivi mara kwa mara kila unapokutana na mpenzi wako ili kuweza kusaidia mbegu kukaa ndani ya via vya uzazi vya mwanamke, na hiyo itakusaidia pamoja na diet na vitu vingine vinavyochangia ukomavu wa mbegu zako za kiume. Kitu cha pili, tumia ovulation prediction kit. Hichi ni kifaa ambacho huwa kinatoa ufafanuzi au kinatoa utambulisho wa yai kupevuka au yai kuwa katika utayari wa kupokea mbegu za kiume na kufanya mtoto aweze kutungwa. Pia huonyesha kipindi ambacho yai huwa limepevuka na yai likiwa tayari kwa kupokea mbegu za kiume. Hii husaidia sana, hichi kifaa husaidia sana kufanya mtu aweze kupata taarifa muhimu kuhusiana na uwezekano wa kuwepo kwa ujauzito pindi tu pale anapokutana na mwenza wake. Hivi ni vitu muhimu ambavyo unatakiwa uvitumie ili kuweza kukusaidia wewe. Ni kifaa rahisi kutumia na kinasaidia kugundua yai pindi tu yai la mwanamke lina uwezo.
wa kushika mimba, na hicho ndo kitu muhimu ambacho unatakiwa kutumia. Kitu cha tatu, fanya tendo la ndoa kabla ya kuungua yai, yani kitaalamu inaitwa ovulation period. Huongeza uwezekano wa mwanamke kubeba mimba, kwa sababu kipindi hiki kabla, maana yake kinasaidia mbegu kusubiria yai kuja kufanya kuenguliwa. Sasa kama yai litakuja kuenguliwa likikuta mbegu ziko ndani, inakuwa ni rahisi kwa mwanamke kubeba ujauzito. Hii inasaidia sana, tofauti na jinsi ambavyo unaweza kufanya tendo la ndoa ikiwa baada au wakati wa uenguaji wa yai. Hiyo itakupelekea kuweza kutokufikia malengo na kutimiza haja yako ya kusababisha ujauzito kwa mwanamke au mwanamke kupata ujauzito. Usitegemee njia ya kalenda. Namba 4. Usitegemee njia ya kalenda, kwa sababu njia ya kalenda pia ambayo husadikika siku ya 14 ndio mzunguko wa hedhi. Baada ya mzunguko wa hedhi ndio yai linainguliwa, lakini hii husaidia tu wale ambao wanaenda siku 28. Lakini kama wewe siku zako sio haziwi katika hizo siku 28, ni vigumu sana kutegemea hii njia ya kalenda ambayo inaweza kukupelekea usiweze kupata mimba, na ikawa ni malalamiko ya kila siku katika familia na kusababisha ionekane kuna shida katika familia. 5, unapotaka kushika mimba au kusababisha mimba, basi punguza vilevi, punguza sigara, punguza madawa ya kulevya, punguza pombe. Usipende kunywa pombe, usipende kuvuta sigara, hasa kipindi ambacho unategemea kutengeneza mtoto. Na ni mara chache sana, na unakuta mimba zetu nyingi za Kiafrika zinakuwa kama hazijapangwa. Ndio maana mara nyingi unakuta baba anaambiwa na mama, oh, sijaona siku zangu. Je, hilo swala mlikuwa mmepanga au limekuja kwa bahati mbaya? La hasha, lakini punguza vilevi pale unapokaribia au unapojipanga kwenda kupata mimba au kusababisha mimba. Unapotaka kupata mimba pia ongeza mzunguko au ongeza siku za kufanya mapenzi. Jaribu kufanya mapenzi hata mara 3 kwa siku, na pia jitahidi kufanya tendo la ndoa liwe ni tendo ambalo kila mtu anafurahia, na jaribu kufanya tendo la ndoa liwe ni tendo ambalo limepangiliwa. Msifanye ili mradi tu tendo la ndoa, la hasha. Fanya tendo la ndoa lililopangiliwa na itasaidia. Kufanya tendo la ndoa mara kwa mara pia itakusaidia sana. Ukifanya tendo la ndoa mara kwa mara, ambayo angalau kwa siku unafanya tendo la ndoa mara 3 ili ikusaidie. Unakuta asilimia nyingi za watu hufanya tendo la ndoa pasipo kuwa na ushirikiano unaotakiwa au kupanga jambo.
Asilimia nyingi ya vitu ambavyo unaweza kuzingatia kwa hivi nilivyokueleza, lazima utapata mtoto. Lakini kama utashindwa kupata mtoto kwa hizi njia nilizokuambia, basi utakuwa na tatizo jingine. Basi endelea kufuatilia chaneli yetu, na kama hujasubscribe bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni. Asante. Shusha komenti yako hapo utuambie ni kipi kinakushinda katika hivyo tulivyokueleza na ni jinsi gani utatatua tatizo lako. Kwa ushauri zaidi, acha komenti yako hapo, nitazipitia na nitatoa ushauri kwako. Asante.